Alituambia hadithi iliyopokewa na Ibn Umar aliyoipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambayo imepokea na Imam Bukhari. Ibn Umar alisema akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibi, Mtume amenishika bega langu akaniambia, kun fi dunya kaanaka gharibun au abiru sabili, kuwa katika ulimwengu wewe ni mgeni au ni mpita njia. Kulingana na hadithi, Abdullah bin Umar yasema idha amsaita, Abdullah bin Umar kijana wa Sidina Umar bin al-Khattab, ukichwewa na jua, fala tantadhiri sabah, usingojee asubuhi. Wa idha asbahta, ukiingiliwa na asubuhi, fala tantadhiri masaa, usingojee kuingiliwa na jioni. Wa khudhi lisihatika limaradhika, chukua, fanya ibada, fanya amali wakati una afya, kwa ajili wakati wa ugonjwa hutaweza kufanya, na uchukue wakati wa uhai wako uko hai, limautika, kwa ajili ya kufa. Ya, uko hai sasa, yale ambayo atakao kufanya, yale Mungu anamridhisha na mtume uyafanye kabla hujafikiwa na mauti. Kwa hivyo hali ya mtume tulioelezwa ya ukarimu, hali ya masahaba waliokuwa wakitoa, tukaambiwa tupatilize kuwasaidia wenzetu, basi tufuate mfano huu wa Abdullah bin Umar aliyotuambia kwamba wakati wa afya yako fanya yale yanayotakiwa. Huu ni wakati, tusingojee tuondoke. Tuna sadaka zetu, tuna kheri yetu, kuna ukarimu wetu, tusiwache kufanya, tufanye. Kwa haya machache ambayo tumezungumza, Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Watu na watu wakwenda makazini, kwa hivyo hatuwezi kuwafunga kwa muda kwa zaidi ili wasichelewe. Wassalamu
Warahmatullah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa qaidil ghurril muhajjalin sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, kana biwuddi an atakallama bil arabiyya, walakin التسجيل الذي نأخذه نريد أن نوزعه في شرق أفريقيا، فسامحونا إذا تكلمنا بالسواحلية، وكلكم تفهمون السواحلية، ولو كنت أعرف الصومالية لتكلمت بالصومالية، ولكن أتكلم بالسواحلية هو الحل الوسط، لا عربية ولا صومالية. السواحلية لغة الوطن، وكل واحد يفهم ولو قليلا، تبركا بهذا المسجد العظيم مسجد الصحابة. Hapa tutaongea kwa Kiswahili kwa sababu hizi cassette zitakuelezwa Afrika Mashariki. Tukiongea Kiarabu wengi hatuelewa, tukiongea Kisomali hatujui. Basi Kiswahili itakuwa ndio hali wasat, katikati tutaelewa. Kullu sawa inshallah. Almaqsud an nafham almaqsud. Hapa tuko Masjid Sahaba. Nimependelea hapa nieleze aya iliyosifu masahaba. Masahaba ni watu wakubwa sana katika tarehe ya Kiislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hasa amewachagua masahaba wawe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawawezi kuteuliwa watu ambao kwamba hawafai kuwa na Mtume, na waliochaguliwa ni wale maalum kama hii aya inavyosema, wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar walladhina tabauhum biihsani radiyallahu anhum ila akhir alaya. Asahaba ni aqsam. Man huwa sahabi? Sahabi ni aliyokutana na man ijtamaa bin nabii wa huwa hayyun wa amana bihi, ni alikutana na mtume na mtume uko hai na akamwamini. Na ile kuna huwa hayy law ijtama'ta bihi fi al-yaqadha wan nabiy mat la takun sahabia, wal ijtima'u bin nabiy yaqadha mumkin wa jaiz kama qala al-imam as-Suyuti fi kitabihi Tanwir al-Halak, wa kama jaza bihi aktharu ahli sunna anna al-ijtimaa bin nabii yaqadha jaiz. Kutana mtume kwa yaqadha ni kitu cha kubalika katika akili. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man raani fil manami fasayarani fil yaqadha. Ukimwona mtume katika usingizi na katika yaqadha utamuona, lakini sharti ya mtume wa huwa hayyu, ili wa huwa hayyu ndio itiao masahaba, na masahaba tabaqat. Atabaqatu alula ni wale awwal man amana, wa mwanzo walioamini ndio masahaba wa kwanza. Wa awwal man amana bil ijma' Sayyidatuna Khadija al-Kubra, mtu wa mwanzo walioamini kwa ijma' ni Sayyidatuna Khadija. Hakuna aliyoamini mbele yake katika Uislamu ila Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Khadija pale pale alipoambiwa alimkubali Mtume. Kisha wanazuoni wenye sira kile Ibn Sayyid Nas ndio kanena awwal man amana min ar-rijal Abu Bakr, katika wanaume ni Sayyidina Abu Bakr, wa min as-sibyan Ali, wa min al-mawali Zaid, wa min al-abid Bilal. Hapo tena ikatolewa vigawanyo, lakini Sayyidatuna Khadija ndiye bwana nana wa masahaba wote na ndiye mwongozi wa masahaba wote. Kisha Muhajiruna, kisha wakaendelea masahaba, na aliongeza idadi ya masahaba ni Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Aslama ala yadihi al-kathir min al-asharati al-mubashara, wengi walisilimu kwa mkono wa Sayyidina Abubakar as-Siddiq, kwa sababu Sayyidina Abubakar daraja yake ni kubwa sana. Kuna daraja mbili kubwa. Kwanza, suhbati nabii min as-sighar ila akhir umrihi, hii hapo ilipata Sayyidina Abubakar tangu wao ni wadogo walikuwa na suhba mpaka mtume kufa. Yeye ndiye sahaba mkubwa na ndio masahaba wote walimkubali, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkubali, na Mwenyezi Mungu akampa daraja, idh yaqulu li sahibihi la tahzan, ameitwa sahib, sahibi Rasulillahi kwa nafsi ya Qur'ani ni Sayyidina Abubakar as-Siddiq, kwa sababu lazima tumpe heshima Sayyidina Abubakar as-Siddiq, wala tusisikize zile fitna zilizokuja ya kuwa Sayyidina Abubakar alimnyang'anya Sayyidina Ali khilafa, alifanya ali masala yale bwana ni mazungumzo baada ya habari. Sayyidina Ali ni mtu mkubwa sana. Si Al-Habib Mansur Abubakar bin Abdurrahman al-Husaini ni kibari ulama Lamu. Kuna mmoja alimwambia Abubakar amemdhulumu Ali, amemnyang'anya khilafa. Akamwambia nasikitika sana. Sayyidina Ali kana jahilan, alikuwa ni mjinga. Ali alikuwa jahil, Ali kana alamu nnas. Kabla alikuwa ni jabana, wa kana Ali jabana. Ali jabana ashja'u nnas, wa kana munafiqan. Ali munafiki, Ali ndio akaambia kwa nini kukubali kumwacha khilafa Abubakar? Yeye si jahil, si jabani, si munafiki. Alimwachia kwa njia gani khilafa? Kwa nini asichukue hatua khilafa yake? Sayyidina Ali alikuwa akitakidi hakia ya khilafa ni yake na hakushauriwa. Na alipokuwa alipobaiwa Abubakar, na yeye aliridhia na akambai, na akawa ni mustashari mkubwa Sayyidina Abubakar as-Siddiq, ni mustashari mkubwa Sayyidina Umar ibn Khattab. La taqiya, alifanya lillahi ta'ala kwa sababu Uislamu ubakie. Sayyidina Abubakar ni sahaba mkubwa sana na tarikhi yake ni nzuri sana. Na tarikhi yake ni nzuri sana. Kwa sababu hiyo sisi madhhabi yetu Ahli Sunna ni kumpenda Sayyidina Abubakar. Al-Imam Jaafar Sadiq radhiallahu anhu aliulizwa Sayyidina Abubakar, akasema kaifa la uhibbuhu wa qad waladani marratayn, kwani simpende Abubakar amenizaa mara mbili? Al-Imam Jaafar Sadiq amezalikana Sayyidina Abubakar kwa mama wawili, kwa sababu hiyo lazima ampe heshima. Aliulizwa kabla Sayyidina Abubakar amekosea, akaambia anta min almuhajirina min alfuqara almuhajirina alladhina ukhriju min diyarika, bala anta min alladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, ni katika hao? Kamba la. Akamba na mimi ashhadu annaka lasta min alladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wewe huko upande huo ikiwa si muhajirina, si yatabawwa'u dara, na katika hili alladhina ja'u min ba'dihim humo, kwa sababu masala ya khilafa yalimalizwa na Sayyidina Ali bin Abi Talib.
Mwenyewe aliridhia Khulafa Rashidina, na kama hakuridhia angalichukua hatua kama alimchukulia Muawiya mwenyewe. Kwa Sayyidina Ali hakumridhia, kamchukulia hatua siku ile ile ambayo siasa ilitaka muate mpaka ikakaribia ya Shami, lakini Sayyidina Ali alikitunga imani na kitunga haki kuliko siasa. Sayyidina Bakar ni sahaba mkubwa, na wale tabakatul ula, wale awwal man amana, na ni wengi awwal man amana katika sijani Sayyidina Ali bin Abi Talib. Na Sayyidina Ali bin Abi Talib ndio ahabu nasi ila nabii sallallahu alaihi wasallam, ni rabibu nabii, amelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepata mazaya za Mtume. Hata watu waambia wa Aliyun sinu nabii, Sayyidina Ali ni makarani ya Mtume. Yale nalo Sayyidina Ali na Mtume unalo, kama alivyosema Alimamu Albusiri, fafadhlukum laula nubuwatu wahid, fadhila zenu si fadhila Sayyidina Ali na Mtume, lao si utume ni sasa. Sayyidina Ali ameshindwa na Mtume kwa utume. Kisha kuna masahaba watukufu walikapatikana, na mmoja katika sahaba mkubwa alipata bahati katika tarikhi ya Kiislamu Sayyidina Bilal bin Rabah. Sayyidina Bilal, katika hakuna sahaba alipata bahati kama Sayyidina Bilal. Madhhabi yote ya Kiislamu ya haki na ya upotofu yampenda Sayyidina Bilal. Hakuna mtu amtukana Sayyidina Bilal kabisa. Sayyidina Bakar hakusalimika, Sayyidina Ali hakusalimika, lakini Sayyidina Bilal amesalimika, kwa sababu utaona wote watumia jina la Bilal. Sayyidina Bilal ni sahaba mkubwa sana, na Mtume alikimpenda, alikuwa ndo amini siri. Mtume alikuwa na saat la yadkhulu alayhi ahadun illa Ali wa Bilal. Kuna saa maalum alikuwa hakiliwi na mtu isipokuwa Sayyidina Ali na Bilal peke yake. Sayyidina Bilal kazi yake kubwa alikishika hazina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka chakula mpaka nini yake. Safari moja chakula ikamalizika, Mtume hana chakula kabisa. Sayyidina Bilal akaingia dhiki, akaja mmoja Mkureishi akamwambia Bilal, Muhammad hana chakula, nitakukopesha wewe, siku nitakayo unipatie chakula hesabu yangu. Sayyidina Bilal akakopesha chakula kingi, akamchukulia Mtume, atalipa, na Mtume mwenyewe hana habari. Ghafla ule bwana akaja kwa Sayyidina Bilal akamwambia, laqad hana maw'idu al-ada, wakati kulipa deni sasa, imma an tuaddia wa imma arudaka ila riq, ima ulipe deni ukurejeze mtumwa. Sayyidina Bilal kashtuka, hakushtuka kurejeza utumwa, ameshtuka mtume mwenye kumtumikia nani. Akamwambia kama Rasulullah, kisu kilipatikana ni hiki, na mimi nimesikia hadi nimesikia kwa ukingo sasa, ima nilipe deni au nirudi katika utumwa, basi mimi nitaondoka, sikimbii, naenda kutafuta huko, nikipata nitarudi. Mtume kama usiondoke, kama sina budi, ule Mkureishi mjabari atanifanyia takalo, aweza kuniua hasa, aweza kunidhuru. Sayyidina Bilal ameketi afunga, ataka kuondoka, mwita sikia nidaa fi muntasaf al-layl, ya Bilal, ya Bilal. Akatoka mwenda kwa Mtume, akamwambia naam ya Rasulullah. Akamwambia al-faraj, faraji imekuja, chakula kimekuja zaidi, kamlipe yule bwana atakazo, kisha wewe wakie. Sayyidina Bilal akaenda kulipa asi. Namna Sayyidina Bilal akipenda Mtume mpaka utakuchukua deni, uko tayari yeye arudi katika riki, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asisumbuke. Yeye alikipendwa sana na alikadimishwa na masahaba wote. Safari moja majlis, kuna majlis imekaliwa, walikuwa katika majlisi hayo Bilal bin Rabah, Suhaib bin Sinan Rumi na Khabbab bin Arad na masahaba kadha kadha na Ammar bin Yasir, wale masahaba madhuafa. Akapita Abu Sufyan na katika baraza hiyo kwa Sayyidina Abubakar Siddiq. Wale jamaa akamwambia, wallahi ma akhadha suyufullahi ma akhadha, panga hazifanya kazi, umebakia hai ya Abu Sufyan na umesilimu na umefanya yote, wallahi tumechelewa sana kukua, law qatalnaka lakana khairan lana, law kama alikuwa. Sayyidina Abubakar akasikitika, akamwambia atakuluna hadha li sayyidi Quraish wa shekhi, waambia haya, huyu ndiye bwana wa Quraish, leo amesilimu. Sayyidina Abubakar akasikitika Abu Sufyan kwa amesilimu, kwa hata kama amesilimu namna yote, lakini amesilimu. Habari kamsikilia Mtume. Mtume alifanya namna gani? Alimwita Sayyidina Abubakar akamwambia, ya Abubakar, la'allaka adhaitahum, pengine umeudhi kina Bilali, la in kunta adhaitahum laqad adhaita Allah wa rasulahu, ukiwa umemudhi kina Bilali na Suhaibi, Mungu amekasirika. Sio umemudhi Abi Sufyani, umemudhi Bilali, umemudhi Suhaibi.
Sayyidina Abubakar akalia, akatoka mbio, akaendea, ya jamaa nisameheni, kia nimewaudhi. Sayyidina Abubakar aomba msamaha kwa Sayyidina Bilal na kina Sayyidina Suhaibi, kwa sababu Mtume nani alikiwapenda hawa masahaba ambao kwamba walikula mustadhafuna, si dhuafa, usiwaite dhuafa, mustadhafuna, wamefanywa tu, wao ni sada tu sahaba. Sayyidina Umar bin Khattab kwa hadithi alipokea Imam al-Bukhari amenena, Abu Bakr sayyiduna wa ataqa sayyidana. Abu Bakar ni bwana wetu na mwatahuru bwana wetu. Sayyidina Abu Bakar ni sawa kuambia, Sayyidina Bilal ni sawa, lakini ugonjwa ulikuweko, hata mtume hafai kuambia Sayyidina Muhammad, sisi tuambia Sayyidina Bilal, Sayyidina Abu Bakar. Jamaa kwamba hata mtume usimwambie Sayyidina Muhammad, na yeye mtume ana sayyidu nasi yawm al-qiyama, ana sayyidu waladi Adam wala sayyidu nas, sayyidu waladi Adam. Wewe ukitokubali mtume kuwa ni sayyiduna mantikia, wewe si binadamu, sababu mtume sayyidu waladi Adam ndiye bwana jana Adam. Sasa wewe ukimkataa umekuwa binadamu, umekuwa wewe lasta min waladi Adam, wa kullu man kana min waladi Adam fa nabii sayyiduhu. Basi hakuna taabu, wewe si binadamu. Mtu kama mtume si sayyidi, wewe si binadamu kwa nafsi hadithi, sikufuata kitabu na sunna. Wewe mtume lazima aambiwe sayyid, sababu ameambia sayyidi mara ngapi? Na ameambia duni kweli kweli. Yahya ameambiwa sayyidan, ameambiwa hasuran, mume wa Zulaikha wa faya sayyidaha, ameambia kwa Zulaikha mume ni sayyidi yake, ni mume pia ni sayyidi. Na katika adabu ya Qur'ani haikuambia wa alfa ya sayyidahuma, na Yusuf alikuwa katika ni bwanake yule, lakini Yusuf ni raqiq hisan, ni sayyidi maana, ndio kama alfa sayyidaha, huyu mwanamke tu. Yusuf ule si bwanake, ule ni ameketi kwake tu. Kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata Sayyidina Bilali, akapata masahaba waliotolea, na katika afdal sahaba ni Sayyidina Ammar bin Yasir na Alu Yasir waliadhibiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapitia kama sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, subirini Ali Yasir mtakwenda peponi. Katika ajabu ya sahaba ar-Ra'il awwal, walikuwa na subra daraja ya mwisho, walikuwa wakivumilia kwa dhiki na shida, na Uislamu ukaendelea kwa sababu ya hawa. Hawa ni watu lazima tuwapende sana, lazima tuwape heshima sana. Wao ndio wametubebea risala, wametuletea. Kisha baada yake masahaba akaongezeka mpaka kaja Sayyidina Umar bin Khattab ambaye kwamba kisa chake ni maarufu, ni kirefu. Alitoka sabahan, alikuwa ni akbar adui li Rasulillah, wa masaan wa kana akbar nasiri li Rasulillah, baina sabahi wal masaa. Ngala na imani badilika. Sabah Sayyidina Umar alikuwa akbar adui li Rasulillah, masaa alikuwa akbar nasiri li Rasulillah. Tofauti. Kwa sababu hiyo ndio mtu ataka sana ungejua, Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinika. Waweza kuwa asubuhi wewe ni kafiri, jioni karibu Muislamu. Waweza kuwa asubuhi ni muumini. Kwa hadithi iko Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, iza kwa mtu asubuhi arrajul yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi kafiran wa yusbihu mu'minan. Kwa sababu mtu ataka tahadhari sana na imani. Imani kuna salbi imani, ndio ulama wetu kana Allahumma inni a'udhu bika min salbi iman, kupokonywa imani. Na ndio watu wote huomba husnul khatima. Husnul khatima ni kumalizikia kwa wema. Hakuna kitu kitarajiwacho kama husnul khatima, mwisho mwema. Utamwona mtu inna rajula la ya'malu bi'amali ahli jannati fima yabdu hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha. Atafanya mambo ya kipeponi hasa ibaki dhiraa tu, dhiraa kuingia, afanye mambo motoni na motoni. Wa kinyume, inna rajula ya'malu bi'amali ahli an-nar fima yabdu hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli aljannati fayadkhulaha. Ndio husnul khatima, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatima. Watu wengi hawajui biha urejea wapi. Ya Allah biha, hii ni takdimi ya maamuli ambaye kwamba amili wake ametangulia. Ya Allah bi husnul khatima, ya Allah bi husnul khatima. Ikisha hii imekuwa ni bayani hiyo biha.
Yallah biha, yallah biha, yallah bi husni khatima. Tuombeni husnul khatima. Husnul khatima ndio mwisho mtu kumalizikia na wema, wala usimchambulie mtu kwa nyuma yake, zile ya nyuma yamekwisha, yangalie mwisho wake, amekoma wapi. La tajabu bi amali amilin hatta tanzuru bima yukhtamu lah, usiajabu amali amil mpaka mwisho wake vipi. Kana Iblisu abada khalqillah, Iblisi alikuwa katika ziumbe za Mwenyezi Mungu, hakuna afanya ibada kuliko yeye. Hatta kana yuqalu lahu abasijda likathrati ma yasjud, alikiitwa abasijda. Lakini kitu kilimharibia ni hasad. Nabii Allah Adam ameumbwa, lama khalaqa Allahu Adam tarakahu ma shaa yatrukahu faja'ala Iblisu yutifu bihi yanzuru ma huwa falamma ra'ahu annahu ajwaf qala innahu la yatamalak. Iblis ile kuumbwa Adam amefinyangwa hadi hajatiwa roho, kabla yunfakha fihi ruh, Iblis ameshaanza kukasirika, akamzunguka, yutifu bihi yanzuru ma huwa, nani huyu? Falamma raa annahu ajlaf, alipomwona ndani yake kuna nini, akana annahu la yatamala, naweza kumpoteza. Iblisi apanga khita ya kumpoteza Adam kabla Adam hajatiwa roho. Sasa mtu ukimchukia humpendi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alhubbu yutawarath walbughdhu yutawarath, kupenda hurithiana na kuchukia hurithiana. Umchukiao huna namna ya kumpenda na umpendao huna namna ya kumchukia. Hii ndio binadamu, alarwahu junudu mujannada ma taarafa minha talaf wa ma tanakara ikhtalaf. Roho zimeumbwa kabila, kuna kabila ya nasaba na kuna kabila ya roho. Watu waweza kuwa nasaba moja lakini roho zao mbalimbali, kama Abu Lahab na Mtume kabila moja. Ijmaa ya Uislamu, Abu Lahab ni ami yake Mtume, hakuna maneno. Lakini na ijmaa ya Abu Lahab ndiye adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikuwafaa kwa ijmaa. Sayyidina Bilal na Mtume ni mbali, hawakutani mpaka Nabii Allah Nuhu katika nasaba, lakini walikipendana kweli kweli. Kupendana ni majaliwa, kuchukiana ni majaliwa. Utasafiri ndani ya gari, umeketi na mtu siti moja, huneni naye, humsalimii, gari imefika katikati, mtoto andei angie mtu mwingine ashuke Voi, muelewane, mpeane maadresi, mtembeleane. Ule unasafiri naye kutoka Nairobi mpaka Lamu, hata jina humjui, sababu roho yake ni mbali. Huyu ulioingia pale mtoto andei mpaka Voi, roho yako ni moja, mmeanza kupendana, mmeanza kwa sababu hiyo kupendana ni majaliwa na kuchukiwa ni majaliwa. Asahaba, sahaba kitu waliokifanya walikisikiza amri. Walipoambia gureni mwende Habasha, walitoka wote walioruhusiwa. Wale wasotoka si maana kwa hawataki. Mtume aliwaambia mji bakieni, kama Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali, si maana kwa wao hawataki. Wale walioruhusiwa kina Sayyidina Uthman, kina Sayyidina Jafar bin Abi Talib na Ruqayya binti Rasulillah walitoka. Waliambia kafanyeni kitu gani? Fa innaha biha malikan la yudhlamu indahu ahad. Bas Waislamu tamteni, Waislamu yatajannabuna dhulma, bas hawataki kudhulumiwa. Si maana kwa ufalme si Muislamu hataki kutawaliwa na yeye, la, akitudhulumu hatutaki, akitufanyia uadilifu tunamtaka. Nahnu nabhathu anil adli, bas tunataka uadilifu. Aliambia fa inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad. Wakatolea khiyaru sahaba, Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Jafar bin Abi Talib, Sayyidatina Ruqayya binti Rasulillah, wakavuka bahari wakaja Habasha, wakapokewa. Na baada ya mjadala mkubwa, mfalme wa Habasha aliwapenda, ikiambia intaliku fa antum suyum, nendani fanyeni mtakalo. Wakapewa ruhusa fanya mtakalo. Ikawa Uislamu uliingia Habasha kabla ya kuingia Madina, kwa sababu Afrika ilipata bahati kupata Uislamu kabla ya Madina, lakini Madina ilipoingia walikuwa ni Alislamu shamil, ukaenea wote, mpaka ikabidi mfalme wa Najashi mmoja asilimu. Akasilimu. Aliposilimu Mtume alimpenda sana, akimpelekea zawadi na yeye akimletea zawadi. Alipokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Najashia fil yawmi alladhi tuwfiya fihi, siku ile ile aliyokufa. Habasha na Madina ni wapi? Hakuna mobile, hakuna telefoni, lakini fil yawmi alladhi mata fihi, akaambia watu tokeni tumswalieni, nusalli ala rajuli salih. Wakatoka masahaba wote wakamswalia nani? An-Najashi. Wakayazana wakamswalia.
Na Mtume sasa kama ni mpaka nimeiona ile jeneza yake, akamswalia, akamwombea Mungu. Tena hii ndio ikawa ni salatu ala alghaibi. Lakini hao tu la na ule sahaba alikufa Mtume katika Tabuku, alionyeshwa kajeje mwili wake akamswalia na yeye kwa Tabuku, kwa sababu kumswalia almaitu alghaibi yafaa. Wengine kwamba la, haifai kumswalia maiti alghaibi, ila mwanachuoni tu. Utaona mwanachuoni wao akifa Bin Baz, Uthaymeen, uswalia salatul ghaib, na kwamba watu mswalieni, na ingawa si madhhabi yetu, la, mswalieni yafaa tu, hakuna kwa hii madhhabi yetu, hii si madhhabi yetu. Sena An-Najashi akaswaliwa na Mtume akamheshimu sana, na baada yake walipokuja Mahabasha kumtembelea Mtume, walikuja wafdu min al-Habasha kuja kumtembelea Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqama wa adhafahum, kawaandaa, waqama bikhidmatihim, akasimama mwenyewe kuwatumikia Mtume. Jamaa kama Rasulullah, sisi tuko, akaba innahum kanu li ashabina mukrimina, watu wetu tulipokwenda kwao waliheshimu. Mtume akawatumikia Mahabasha na Mtume akawapenda Mahabasha kwa sababu ya Sayyidina Bilali, na Habasha ni watu wakubwa sana, na Uislamu ukaendelea. Baada ya kutoka Habasha, Mwenyezi Mungu akaufungua Uislamu, wakaja ujumbe kutoka Madina wa Khazraj na Ausi. Kwa baada ya mjadala al-Aqabatu al-ula na al-Aqabatu thania, Mwenyezi Mungu akajalia wakasilimu al-Aus na Khazraj, na wakawa ndio Uislamu kwenda al-Madinatul Munawwara. Walipokwenda kule, Mtume akasema mambo ya Aus na Khazraji, na wao wapigana, walikuwa hakuna watu wapigana nao kama al-Aus na Khazraji, na ni kabila moja, wote ni Banu Qaila, nyanyao wote ni moja, ni Banu Qaila, lakini waliingia chuki wakahupigana kila siku, al-Aus na Khazraji, al-Aus na Khazraji. Mtume kama tangu leo nyinyi si al-Aus na Khazraji, tangu leo nyinyi ni al-Ansar.
صلوا على النبي.
Wakabadilika jina, wakamkula nani? Al-Ansar. Na Mtume akanena hubu al-ansar min al-iman wa bughdhu al-ansar min al-kufr, kuwapenda ansari katika imani na kuwapenda na kuwachukia ansari ni ukafiri. Allahumma ighfir lil-ansar wa li abnai al-ansar wa li abnai abnai al-ansar. Mtume akaombea dua, na Mtume sallallahu akasema hubu al-ansar bughdhu al-ansari wa Bani Hashim kufru, kuwachukia Ansar na Bani Hashim kwa jumla ni ukafiri. Huna fadhila wewe. Bani Hashim wote huwapendi, Ansari wote huwapendi. Nini? Kwani kuipenda dini yao? Dini yao angalichukia ukatoka kabisa. Madamu Bani Hashim huna haja nao na Ansari huna haja nao na dini yao wache wenyewe, wao katika dini yao. Kisha wakasema hubbul arabi wa bughdhul arabi nifaq, na kuwachukia Waarabu ni nifaq. Waarabu kwa jumla, Waarabu kwa sababu gani kupendwa? Kwa sababu wao ndio watu wa mwanzo waliopokea Uislamu. Sasa wameharibiwa Waarabu, wametiwa al-asabia, al-qaumia, na kitu masikitiko makubwa, Waarabu peke yao ndio watumia al-asabia na al-qaumia. Utaona nchi za Kiarabu zote zimetia al-Arab, al-Mamlakatu al-Arabia, al-Yaman, al-Jumhuriyat al-Yamaniya al-Arabia, Misr al-Arabia, al-Iraq al-Arabia, Suria al-Arabia. Wale wengine alhamdulillah, Pakistan al-Islamia, Afghanistan al-Islamia, Iran al-Islamia, Indonesia al-Islamia, Mauritania al-Islamia, Juzur al-Qamar al-Islamia. Hawa Islamia wao Arabia. Imekuwa tena kukosea katika lugha kutangaza habari, wanuhani'u al-ummataini, tuwapatania umma wawili, al-arabiyati wal-islamia. Fakulu arabi laysa bimuslim wa kullu muslim laysa biarabi. Hii ndio mantikia. Nuhani'u al-ummataini al-arabia wal-islamia. Yote ni fikra nani? Ya Mayahudi, ni fikra ya Freemasonry, kuwafanya Waarabu na kabila kutia ukabila, mpaka sisi ukabila umetuathiri. Leo utatuona mathala Wasomali, Waswahili, Waarabu ni Waislamu, madhhabi mamoja, tarika moja, lakini kuna kitu, huyu ni Mswahili, huyu ni Msomali, huyu ni Muhindi. Haya ndiyo mambo waliofaulu Mayahudi na Manasara kututilia alqabalia katika dini, alasabia. Kisha ndani ya kabila zile zile kuna asabia tena, huyu ni Msomali kabila kadhaa, huyu ni Msomali kabila kadhaa, huyu ni Mwarabu pande kadhaa, huyu ni Mwarabu pande kadhaa, mpaka ikasikia asabia. Wakati mwingine alipambana Mturki na Mwarabu. Ule Mwarabu akamwambia Mturki, nyinyi hamuna maana bwana, Mtume ni Mwarabu, Muhajiruna ni Waarabu. Ule Mturki kwa ameshindwa kwa sababu ni mjinga, akamwambia basi Mungu ni Mturki. Mungu ni Mturki. Kwa sababu nini? Ameshindwa zile hoja.
Na hii ndio kitu kikubwa. Waislamu wakiondosha asabia, wakiondosha kabalia, watafaulu. Ni kubwa, nguvu sana. Hakuna watu wenye nguvu duniani kama Uislamu. Kwa ijmai, na ingawa hawasemi, dini kubwa katika dunia ni Uislamu. Sasa hakuna kabila yote, hakuna fara yote, hakuna fakhdhi yote, hakuna ashira yote, lazima kuna Muislamu. Wewe peleleza, dunia mzima ni Waislamu, lakini tumefanya Uislamu mutafarriqina. Tumewekwa mbalimbali. Zamani tulikuwa ni wamoya, fi qadimi dahri kuntum ummatan, alinena Muhammad Iqbal shairi al-Islam, fi qadimi umma, fi qadimi dahri kuntum ummatan, zamani nyinyi mlikuwa ni watu wamoja. La fa nafsi kaifa sirtum umma, leo kwa nini kwa mbalimbali, mkana makabila mkana nini? Kullu sha'bin qama yabni nahdhatan wa ara bunyanakum munhadima. Watu wote hujenga maendeleo. Leo watu wavunjiki wao ni Waislamu. Ulimwengu umepanga Waislamu wadhaliliki. Na nitapa dalili moja ambayo nizungumza kula mahala, kila mtaa wa Kiislamu ndio mchafu. Angalia Nairobi, mahali penye Waislamu wengi hutupa mataka, hufanya hata kama si hatutaki. Angalia Nakuru, angalia Embu, angalia Nyeri, angalia Kisumu, kila mtaa ambao kama ndio ni wa Kiislamu ndio mchafu. Na filali Waislamu ndio manadhifu. Bunya alislamu ala nadhafa, Uislamu jengo nadhafa. Wachafu ni Mayahudi, kanu la yaghtasiluna. Ule mmoja Myahudi alina ashkuru Allah taala annani maghtasaltu limuddati 3 sinin. 3 sinin hakuoga yeye. Mayahudi ndio mtu akatwambia nadhifu afniyatakum wala tashabahu bil yahudi, nje ya nyumba fanyeni nadhifu, msifananisheni na Mayahudi. Mtume akatwambia hizi ladha an tariqi almuslimina, ondosha uchafu katika tariqi almuslimina. Waislamu ni kubwa tena nguvu sana, lakini tumekonda, tumetoa udhaifu, tumetoa chuki kutukia masahaba. Masahaba ndio waliofanya kazi. Mwenyezi Mungu ameambia wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, mataifa mawili usiangilie, almuhajirin ansar radhiyallahu anhum wa radu anhu, baada walladhina tabauhum biihsan. Sasa wewe ikiwa si muhajirina wala si ansari, jaribu walladhina tabauhum biihsan, sio tabauhum binukrani. Ima kubali ni tabauhum biihsani au ni tabauhum binukrani. Wote radhiyallahu anhum wa radu anhu, Mwenyezi Mungu radhi nao. Ndio Alimamu Al-Busiri akanena watabarra'na minan nusbi au ar-rafdhi wa awlayna likulli janaban inna qauman radhiyallahu anhum ma lana nulfa alayhim nidaba. Tabarra'na minan nusbi, sisi tumejiepusha na kumchukia kina Sayyidina Ali na kina Sayyidina Uthmani na Sayyidina Aisha, ni madhhabi hayo yako. Au rafdhi au kumchukia Sayyidina Abubakari na Sayyidina Umari na wale wengineo, hao ni madhhabi yako. Wa aulaina likulli janaba, kila mmoja tunampa heshima yake, wote tunampa heshima yao. Inna qauman radhiyallahu anhum, ikiwa ni watu Mwenyezi Mungu amewambia ni radhi nanyi, ma lana nulfa alayhim dharba, sisi tunakasirikia Mungu ni radhi nanyi. Mungu wewe hujui kama wajua waliofanya. Hata kwa zile hadithi, siku ya Kiyama kutakuja kikundi cha masahaba, Mtume anena ashabi ashabi, Mtume sema Mwenyezi Mungu ambie la tadri madha ahdathu ba'daka, wale ni munafikuna. Katika masahaba kuna muhajiruna, kuna ansar, kuna na munafikuna, kuna wengine maradu ala nifaqi, wale ni mbali na wajulikana. Na Mtume mwenyewe aliyojua, aliwaita watu msikitini siku moja, kisha akasema kullu munafiqin yakhruju min almasjid, kullu munafiq. Wakati kutoka Mtume akaita kwa wewe toka, wewe toka, wewe toka, akatoa karibu wanafiki 60 ndani ya msikiti, tokeni. Sayyidina Umar amekuja wanajeshi, akaleta swali imekwisha, akajificha. Kisha habari ilikuwa leo kumetolewa wanafiki kwa majina, tokeni msikitini. Wanafiki wapenda sana msikitini. Safari moja wameketi pembeni msikitini wapanga mipango. Mtume akamwambia Sayyidina Abubakar, nenda kawatoe. Kutolewa msikitini, ile mawana masajida lillahi. Tukamwambia Mtume ametokani, wakakataa. Sayyidina Abubakar akashika ndevu na akafukuza. Wako wanafiki. Wakati Mtume wako wanafiki. Walikuwa takriban wako wanafiki 350. Na rais wao ni Abdullah bin Ubay bin Salul. Wakajenga na msikiti kupinga msikiti wa haki. Na ndio mpaka leo tuna wanafiki mahala pana msikiti wa haki, msikiti wa tariqa, msikiti wa heshima, hujenga msikiti mwingine wauangushe kule. Walladhina ittakhadhu masjida dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin wa irsada liman haraba Allah wa rasulahu. Ni azao hizo, dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin wa irsada liman haraba Allah wa rasulahu.
Mtume akatuambia masjid usisa ala taqwa ahqqu an taquma fi. Kuna msikiti uliojengwa takwa, nenda kafanya ibada. Ikiwa kwa msikiti miwili, msikiti uliojengwa kwa ajili ya takwa hauna lengo, ule ndio msikiti wa Mwenyezi Mungu. Ule msikiti uliojengwa dhirara na tafrika na kufra, ule watu wenyewe waendelee. Mtume akalazimisha ule msikiti uchomwe, kwa sababu Mtume alikuwa hataki zile fitna. Hawa ndio muhajiruna na ansar. Mwenyezi Mungu akamwambia wa'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Qiraa nusu imeenda tahta al-anhar na qiraa nyingine min tahti al-anhar, na yote ni kufuata al-mushaf al-imam ya Sayyidina Uthman bin Affan. Aliandika msahafu yake mitano au saba, akaigawanya mahala mbalimbali. Msahafu mingine imeandikwa min tahti al-anhar na msahafu mingi imeandikwa tahta al-anhar. Hii ni sisi ni kufuata al-mushafu, al-qira'atu sunnatu muttabaa, sunna muttabaa. Huwezi kutunga kitaa chako na huwezi kubadilisha, kwa sababu ni lazima Qur'ani ifuatwe namna. Na Mwenyezi Mungu tusaidia tusome kwa hurufi saba, na katika hurufi saba zikatoka al-qira'atu saba. Sio hurufi saba ni qiraa saba, la hurufi saba ni mbali na qiraa saba ni katika zile hurufi zilizokubaliwa Sayyidina Uthmani, wakagawanyika wenye kusoma. Wa'adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawz al-azim. Hii ndio habari ya masahaba, na nimependa kueleza masahaba. Tuko masjidi sahaba, tunaomba msikiti kama huu uliwatumikia masahaba kwa haki yao. Wanuli kullan janaba, kila mtu tupe heshima yake, tusimdharau sahaba. Masahaba, la tasubbu ashabi, Allah Allah fi ashabi, msiwatukaneni masahaba zangu, na watahadharisha masahaba zangu. La anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadin wala nasifahu. Leo katoa dhahabu wewe kama jabal Uhud, hupati kibaba cha sahaba wala nusu ya kibaba. Masahaba walipogombana Sayyidina Khalid na masahaba, Mtume na kina Sayyidina Abdurrahman bin Auf, Mtume aliyashambulia Sayyidina Khalid akamwambia, la tuudhuni fi ashabi, msiniudhini katika masahaba. Wewe washambulia masahaba na kuwatia makosa masahaba, khiana kubwa umefanya bwana. Lazima sisi tarika yetu Ahli Sunna wal Jamaa tuwapenda masahaba wote, tuwapa heshima, tuwapenda Ahli Beiti, na hii ndio tarika yetu, tuwaheshimu. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kufa, alipokuwa kufa, kana inni dhahibun ila rabbi wa inni tarikum fikum thaqalaini kitab Allahi wa itrati ahla beiti, na zetu tatu ziwili zizito tena mizigo masahaba, kitabullahi wa itrati. Hadithi ilipokuwa Imam Muslim na Imam Ahmadi na katika Sunani ni wa itrati. Ile hadithi taraktu fikum thaqalaini kitab Allahi wa sunnati, ile Imam Malik ametaja balagha tu tena katajwa, haina nguvu ya mkukawimi hadithi hii ambayo kwamba iko katika sahihi, lakini watu wameipendelea kwa sababu hadman li haqi ahli bait, bila ahli bait wasione. Mtume nena tukimswalia tuwasalie na ali zake, jamaa hakutosheka. Fa kullu du'ain mahjubun hatta yusalla ala nabii wa ala ali bait nabii. Dua yote hupingwa mpaka usali jamaa, kwa sababu wa ala alihi wa sahbi, wametia sahabi ni mzuri sana, lakini mtume alijua na masahaba, hakunena wasalieni masahaba. Hii tumeitia kwa heshima tu, lakini ali ni lazima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni lazima. Ahli baiti tuwapendeni. Udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti. Ya Imam Shafi'i, ya ahli baiti Rasulillah, hubbukum fardhun min Allah fi al-Qur'ani anzalahu yakfikum min sharif al-fakhri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. Kupenda Ahlul Bait ni faradhi, iko ndani ya Qur'ani, yatosha. Swala haisihi kama kusalia Ahlul Bait. Alu nabii dhari'ati wa hum ilayhi wasilati arju bihim uta ghadan biyadi yamini sahifati. Al-Imam Shafi'i, Imam Shafi'i alikiwapenda Ahlul Bait na aima wote, maimamu wote walikiwapenda wanazuoni na Ahlul Bait. Ahlul Bait wameharibiwa na hawa waliojinasibisha wakajiita Rawafidhi, wakawa huwabandikia Ahlul Bait mambo sokwa nayo, tarikhi sokwa nayo, hata wanazuoni kana imaman adhiman jalilan ibtulu biatba'i, maimamu wawili wakubwa sana wameharibiwa, al-Imam Jafar Sadiq na al-Imam Ahmad bin Hanbal. Hawa ndio fujo katika Uislamu wote hunasibishwa kwa Imam Ahmad, hawapingao wote wa madhhabu mengine wanasibishwa kwa Jafar Sadiq.
Wao wenyewe Imam Jafar Sadiq ni imamu kwa ijma'i, Imam Ahmad ni imamu Ahli Sunna bil ijma'i, lakini wafuasi wake wamemharibia jina lake al-Imam Ahmad. Na Imam Jafar Sadiq ni imamu bil ijma'i, ni Ahli Bait kwa ijma'i, wale wafuasi wake wamemharibia. Hata mwenyewe katika kitabu chake Al-Kulaini akaambia, jamani, mmeniharibia jina langu mpaka watu hawataki tena kuniona. Yeye mwenyewe Imam Jafar Sadiq aliwashambulia wafuasi wake kwa wamemharibia jina lake. Sisi tuwapendeni kama Sayyidina Ali anena, ya Mtume Sayyidina Ali, yahliku fika ithnani muhibbun ghali wa mubghidun qali. Muhibbun ghali, atakupenda mtu apite mipaka ataangamia. Wa mubghidun qali, na mwingine atakutukia mpaka na chuki ataangamia. Haya ndio machache tulipenda kuzungumza msikiti wa sahaba, mazungumzo ya masahaba, ili na sisi tupate zile siri za masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutakuja na jeshi zita, ataulizwa hal fikum man sahaba Rasulullah, uko mtu alifuata Mtume? Naam, haya bado watashinda. Itakuja jeshi lingine, hal fikum man sahaba man sahaba Rasulullah? Kama naam, watashinda. Itakuja tena hal fikum man sahaba man sahaba man sahaba Rasulullah? Masahaba na daraja yao mbali, wana heshima yao mbali, na watu wawapenda masahaba. Na sisi Ahli Sunna wal Jamaa tushikamane na mambo yetu, tushikamane na tarika yetu, tushikamane na mahaba yetu, ili Mwenyezi Mungu atupende. Hizi ndio zinafanya kazi, na watu wa tarika ndio walioongoza Uislamu. Alislamu kulluhu madinun bi ahli tariqa, watu wa tarika ndio walioongoza Uislamu. Wengine wamekuja wameona Uislamu ni wengi, wawapunguza. Wewe si Muislamu, maanake pepo imekuwa na dhiki, pepo imejaa. Sasa jaribu tupunguze punguze, maanake sisi tukadhikiana. Hapa kuna kisa cha kuchekesha. Sheikh Nasiruddin Juha alitaka kula, alipotaka kula kabla mke wake, piga audhu billahi minash shaitani rajim, kapiga billahi minash shaitani, fungua kichwa chako hata wazi, kafungua, kisha kamba nini? Akaambia kupiga audhu billahi shaitani haji, na ukionyesha kichwa wazi malaika hawaji. Sasa kama lakini shetani na malaika hawaji, kabla hataki kusongwa tu, wakiwa shetani na malaika watakusonga, afadhali wasije malaika wala shetani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallahu khairan jazaa.
Amin. Dua. Sema. Dua. كلمة. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم وفقنا على الخير من خير وعنهم عليه، ووفقنا للخير وإنا عليه، واجعلنا من المفلحين المؤمنين المنجحين الفائزين البارين الناعمين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم ارزقنا حب الصحابة وحب أهل بيت رسول الله وحب أئمة المسلمين، واجعلنا من المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله